Ala dhalimin. Amma ba'd, ikhwani alkurama, ndugu zangu watukufu wapenzi wa Kiislamu na wanandugu wote tuliohudhuria katika hafla hii ya kufiwa na mzee wetu, baba yetu, babu yetu, wengine mjomba wao wa Halum Majarra.
والله.
Ndugu zangu, tukio hili ni katika yale matukio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo kwamba lazima atujaribu nayo, pale aliposema wala nabluwannakum bishaiin minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarat wa bashiri sabirin.
والله.
Mungu yeye mwenyewe asema, na hapa lazima nitakujaribuni tu, sitakuacheni bure bure.
والله.
Bishaiin, kwa kitu chochote ambacho mimi nitakipenda. Katika hivyo minal khaufi, miongoni mwa mitihani ambayo mwanadamu lazima ajaribiwe na Mungu ni kupewa hofu.
والله.
Huwezi ukaishi katika dunia halafu eti siku zote una furaha. Lazima kuna siku Mungu atakupa mtihani wa kukupa hofu.
والله.
Mara umekaa unaona balozi anakuja kwambia samansi hii hapa, kesho unaitwa kituoni saa 2, kituo cha polisi. Siku hiyo hata ukipewa nyama itakuwa si tamu kwako siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ni katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amejaalia siku hiyo akupe mtihani huo wa hofu. Minal khawfi wal ju'i, na njaa. Haiwezekani eti wewe mwanadamu ukaumbwa ukaishi miaka 60 bila kupata njaa. Hata kama uwe ni milionea, lazima kuna siku Mwenyezi Mungu atakupa njaa tu. Utakwenda mahali na mapesa yako, gari litaharibika, mahali ambapo hakuna hoteli, hakuna nyumba, utaipata njaa tu lazima.
Baadaye kidogo bado tuna swala rasmi ya manti eh?
والله.
Minal khawfi wal juu, akasema wanaqsi minal amwali, na upungufu wa mali. Haiwezekani hata siku moja wewe mwanadamu ukae mpaka unakwenda kufa eti pesa zako zisipungue. Lazima kuna siku Mungu atakupunguzia mali. Ndio wanaksi minal amwali wal anfusi, na upungufu wa nafsi nako ni huku kufa. Haiwezekani mwanadamu siku zote eti wafe watu wengine tu halafu Mungu asiingie kwenye familia yako.
Allah.
Siku ukiona baba yako kafa, mama yako kafa, mwanao kafa, jua kwamba huu ni katika ile mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amejalia nami leo ni upate mtihani huo. Kwa ndugu zangu, leo Mungu sisi ametuonda, ametujaribu. Leo Mungu ameamua atupe sisi mtihani wa kutuchomolea huyu mzee wetu, na ili hali anajua kwamba tunampenda naye akitupenda, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekadiria kufa, ni lazima aitike wito huo. Jambo lilokuwa la muhimu na la msingi ni sisi tulio hai tujiandae, ndugu zanguni, mahama twala al-umru, popote umri utakaporefuka, jua yauman fi alati alhadbai mahmul, kuna siku moja kwenye chombo hiki cha jeneza utabebwa.
Allahu akbar.
Hakuna mtu aliyekuwa akipendeza katika dunia kama mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio ule mshahara akasema, lau kanat dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhlidan, lau kama hii dunia angekuwa na baki mtu ingekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu, kwa sababu mitume wote huko ulimwenguni wakitaka mambo kwa Mungu walikuwa wanaomba, wanambembeleza, ya Rabbi nipe jambo kadha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati Nabii Musa, Rabbi shrah li sadri. Lakini mtume wetu Muhammad yeye akitaka jambo ilikuwa hafikii mahali aombe, bali akitamani tu Mwenyezi Mungu ameshaona.
Allah.
Mtume Muhammad alipohamishwa kule, alipofaradhishwa fardhi ya swala, akawa anaelekea Baitul Maqdis kwa muda wa miezi 6, lakini mwenyewe alikuwa anapenda aangalie katika Masjidil Haram pale Makka.
Allahu akbar. Allah. Allah. Inshallah.
Kabla hajaomba Mwenyezi Mungu ameshamuona kwamba anatazama juu.
Allah.
Aya inashuka, kad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
Allah. Allah. Naam. Naam, inshallah.
Tumeshakuona wewe mtume wetu unageuza macho, unataka, una jambo unataka, mimi nishakupa kuanzia leo.
Allahu akbar.
Popote mtakapokuwa na umati wako, elekeeni huko nakotaka wewe.
Naam.
Huyo ndiyo Mtume Muhammad ambaye
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuomba. Lakini pamoja na upenzi wote huo, Mwenyezi Mungu bado hakumwacha, amempeleka katika hadhara yake ambayo ni huko akhera. Kwa ndugu zangu, ikishakuwa mpenzi kama huyo ameshakufa, sisi hakuna sababu ya kukaa. Ndugu zangu, usia wangu mmoja tuondoke nao, tusiishi katika dunia kama tunavyopenda, tuishi katika dunia kama mwenye dunia yake anavyopenda. Kwa machache hayo yatosha, billahi tawfiq.
Mashallah. Inshallah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Inshallah.